Mpendwa wangu na msikilizaji wangu, nakusalimia kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, nachunga kanisa la EAGT Sayuni Arusha mjini katika mtaa wa Unga Limited. Jioni ya leo ya tarehe 18, Bwana amenipa maneno makubwa ya kukuletea wewe mtazamaji wangu wa Sibuka TV, lakini na wewe msikilizaji wangu wa Lindi FM, redio yetu nzuri. Kwa hiyo nataka uwe na utulivu, kwa sababu maneno haya ni maneno makubwa. Hatusimami tu mbele zenu kutaka kuonekana tunasimama, lakini Bwana anatupa maneno yanayotoka barazani kwake, tuwaeleze ndugu zetu maneno haya ili yaweze kuwafaa na kuwaletea manufaa. Na kabla sijasoma neno hili, hebu ngoja niombe. Bwana Yesu, maneno haya umenipa mpaka nikaogopa, mpaka nikatetemeka. Nikajua hakika ya kwamba bila wewe mwanadamu si chochote wala si lolote. Kwa hiyo msaidie mtazamaji wangu huyu na msikilizaji wangu huyu, anapoyasikiliza na kutazama maneno haya, ajipime mbele zako, maana maneno haya ni roho tena ni uzima kwake, yatamfaa kabisa katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Siku wa leo ngoja nisome maneno haya, mistari miwili inayobeba ujumbe wetu katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 9, ule mstari wa 23 na mstari wa 24. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Maana mimi napendezwa na hayo, asema Bwana. Leo nataka nizungumzie maisha. Maisha. Maisha mazuri yenye baraka ni maisha ya pale mtu anapomfahamu Bwana mkubwa Yesu ndani ya moyo wake, akajua kabisa kwamba kuwa na Yesu yeye ni usalama wa pekee, usalama wa pekee katika maisha yangu. Hapa ametaja Yeremia ya kwamba mtu, unaona, asijisifie utajiri wake. Amezungumza vitu ambavyo duniani vinasumbua watu. Mtu unakuta anadharau watu, ana kejeli wengine kwa sababu ya utajiri wake.
Utajiri. Au mtu mwingine ana majigambo kwa sababu ya ukubwa wake wa jeshi na uwezo wake kijeshi. Uwezo wake kijeshi. Yanakuwepo mataifa mengine hapa duniani yanajivuna kwa sababu ya hekima walizo nazo. Wana uwezo wa hali ya juu wa kugundua teknolojia za ajabu. Wana uwezo wa kugundua vitu vinavyopaa mpaka kwenda mwezini. Wana hekima za ajabu. Wana maarifa ya ajabu. Wana utajiri usio wa kawaida. Tajiri usio wa kawaida. Kwa hiyo majivuno ni makubwa. Sifa zao ni kubwa. Lakini nabii Yeremia Mungu anamwambia, ni kama anaonya watu wasijivunie utajiri wao, wala wasijivunie ukubwa wa majeshi yao, wala wasijivunie hekima kubwa walizo nazo za kidunia hii. Unaona? Na anawaambia kama wana nafasi ya kujivuna au wanataka kujisifu, unaona, basi wajivune au wajione pale wanapokuwa na uhusiano mzuri na Bwana mkubwa Yesu. Haya ni maneno ya ajabu yaliyotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Haya maisha haya, ukitajirika, ukawa na jeshi kubwa, ukawa na ulinzi wa kukutosha, ukawa na maarifa kama Sulemani, ni rahisi sana tena sana, unaona, tena sana kujivuna, kujisifu, kujiona wewe bora kuliko watu wengine wote. Kitu ambacho mimi nimekigundua binafsi mimi, lakini baada ya kuwa nimempata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, baadaye nilikuja kugundua jambo fulani mimi kibinafsi, nikagundua kwamba thamani, unaona, za vitu vyote vya dunia hii, thamani ya vitu vyote vya dunia hii nilivyokuwa navyo vilipauka. Yaani vilipauka kabisa katika umuhimu wake. Kila nilipovilinganisha na maarifa niliyoyapokea ya aina yake ya tofauti nilipookoka, yale maarifa niliyokuwa nayo yani yalipauka, yalionekana maana yake ni ndogo sana kila nilipolinganisha na maarifa ya kiungu niliyoyapokea. Nilipomjua Bwana mkubwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, yako mambo mengi sana yalipauka, yalipoteza mvuto, hayakuwa na maana tena, hayakuwa na umuhimu tena kama umuhimu niliyoupata wa kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na tangu nilipojua hilo, Yesu akawa mdomoni wangu simuonee aibu. Napenda kumtaja mahala popote na kwa mtu yeyote yule, Kwa sababu ya uzuri wake. Nikagundua chanzo cha baraka nzuri halisi zisizokutaabisha ni kumjua Yesu katika maisha yako. Nikajua chanzo cha amani ya kweli, unalala usingizi kama mtoto mchanga, ni pale ambapo Bwana mkubwa Yesu amekaribishwa moyoni, anakutawala. Yaani niligundua vitu vingi, vitu vingi. Na naposema mtu asijisifu kwa sababu ya utajiri, asijisifu kwa sababu ya hekima na maguvu alionayo ya kijeshi au watu wanaomlinda. Huko nyuma, wakati nafanya kazi kama afisa wa afya, nilienda kukagua nyumba ya mtu mmoja tajiri sana katika huo mji, sitaki kuutaja. Nilipokwenda kukagua ile hoteli yake, ilikuwa hoteli inajaa watu. Saa za asubuhi kila mfanyakazi anataka akanywe chai na supu ya kuku, ya ng'ombe. Yaani watu wanajaa mpaka anapanga na viti kwenye bustani, watu wameshonana. Nilipofika kumkagua, akanikaribisha, akanasema, bwana afya, kabla hujaanza kukagua upate kwanza chai. Nikasema chai baadaye, nataka nifanye kazi iliyonileta, naomba nizunguke na wewe. Kwa niliingia chumba hadi chumba. Na wakati wetu alikuwa hawezi mfanya biashara kupata biashara hasa kama hizo za mahoteli na nini bila kupata recommendation kutoka kwa afisa wa afya. Kwa nikazunguka, nikazunguka. Baadaye kulikuwa na chumba kimoja kimefungwa. Unaona? Nikamwambia hiki chumba fungua, asema hicho hakifunguliwake. Nikasema hapana, leo lazima ukifungue. Huwezi kusema kuna chumba kifunguliwi mbele za afisa wa afya. Umeweka nini? Nikaona naanza kutetemeka. Nilikuwa nafuatana na mwenzangu, ananiambia basi mwache huyu tuingie tu mimi na wewe. Nikamwambia sawa. Alipofungua chumba, tulifungua tu akaingia, alafu akakifunga. Chumba chenyewe hakina kitu. Kuna kangozi tu kama kachuichui hivi, halafu kamezeeka zeeka, hakavutii. Nikamwambia hiki kingozi hiki kwa nini kinatoa? Akaniambia bwana afya, ngoja nikwambie, mimi ili biashara yangu iweze kuendelea, mimi huwa silale kwenye kitanda kule juu. Mimi nalalaga kwenye haka, masharti yangu ya utajiri lazima niwe nalalia haka kangozi. Nilishtuka. Akaniambia usiniseme, lakini nimeona tu nikwambie, utajiri huu wote na watu kuwavuta kuja hapa, mimi nalalaga hapa. Ni tajiri watu wakimuona barabarani. Ni tajiri kwa kuvaa, anafunga suti za nguvu, lakini saa ya kulala analala kwenye kangozi. Huwa usione watu barabarani hawana amani, wana masharti kibao, lakini wakionekana mbele za wanadamu wanajivuna. Nikamwambia haya, funga tuondoke. Tukafunga, nikaondoka. Yule ndugu alikuwa akiniona tu hata napita barabarani, anakuja kunisalimia. Kuna wakati alinifungia hela rundo, nikamwambia ukitaka nichukue hizo hela na kile kingozi nitakisema ukakiondoe. Alikoma, alinyamaza, Lakini mbele zangu alipokuwa akifika alikuwa duni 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 mno. Nikamweleza habari za Bwana Yesu, angeweza kumsaidia. Baadaye alishupaza moyo wake, nikamwacha. Ndio sababu Yeremia anasema maneno haya ajabu sana. Unaona kwamba mtu mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Lakini yeyote anayetaka kujisifu ajisifu kwa sababu anamfahamu Bwana mkubwa Yesu ndani ya moyo wake, ameingia Yesu Kristo ndani ya moyo wake. Yule mtu hawezi kutishwa tena na pepo wa aina yoyote ile. Haya ni maneno makubwa. Ndio sababu katika waraka wa kwanza wa Korintho ile sura ya kwanza mstari wa 26, waraka wa kwanza wa Korintho ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26, Paulo anaandika, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia hii ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, asije. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari naone fahari juu ya Bwana. Paulo anaandika kwa ufunuo mkubwa, kwa ufunuo wa hali ya juu. Unaweza ukamwona mtu au ukaniona mimi naye kuhubiria hapa na kuletea habari njema za usiku, ukanipuuza wakati mwingine, ukijilinganisha na fedha uliyo nayo wewe, ukijilinganisha na hekima, umesoma, una digrii 6, 7, umesoma nchi mbalimbali. Sasa ukamsikiliza tu mchungaji wako anazungumza habari za Biblia, unamuinganisha, unamweka kwenye vipimo vya wasomi wenye hekima, unamtema mate. Lakini nataka nikuhakikishie usiku huu wa leo kwamba mchungaji aliyeokoka akajazwa na Roho Mtakatifu, ndani yake ana siri ambazo hazipatikani kwenye vyuo vya hapa duniani. Ndani yake ana maarifa ambayo hayapatikani katika vyuo vya hapa duniani. Yeye siyo mtu wa kawaida. Nakwambia yeye siyo mtu wa kawaida. Haya maneno haya yananibariki sana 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 tena sana. Unaona? Kwa hiyo Paulo anapoyaandika maneno haya hakuwa anayaandika ili kutisha watu, lakini yeye mwenyewe alikutana na Bwana. Na yeye anapoyaandika haya, Paulo alidharau sana walokole. Katika Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na ule mstari wa 59 mpaka 60, wakampiga Stefano kwa mawe, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Kapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Biblia nyingine linasema Sauli ndiye aliyekuwa ametoa kibali cha mtumishi wa Mungu Stefano kuuawa. Yaani alikuwa anaona masuala ya kuzungumza wokovu ni kama wewe umekuwa mpuuzi. Unaona? Alidharau sana walokole. Alidharau sana watu wanaomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuacha pombe, kuacha zinaa, kuacha uongo, kuacha uzushi, kuacha dini. Yaani Paulo kwake ilikuwa ni kero kubwa. Na yeye saa zote alikuwa anatembea akijivunia dini yake. Yeye ni Farisayo miongoni mwa wale watu 50 maalum waliokuwa wanatengeneza baraza la Sanhedrin. Mafarisayo walikuwa 50 na Masadukayo walikuwa 50. Na katika hao 50 Sauli na yeye alikuwa ni miongoni mwao, ni kama bunge, unaona, linalotunga sheria, linaloheshimiwa, linalothaminiwa. Kwa akiona kuna watu wengine huko pembeni huko, anatafuta namna ya kuwakomesha. Na alipoona Stefano anahubiri habari za wokovu, Sauli akatoa amri Stefano auawe. Na Stefano akauawa. Sasa ile sura ya 9, sura ya 9, Biblia inasema naye Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, yani walokole, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi wewe? Sauli akasema, u nani wewe Bwana? Naye Yesu akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nao utaambiwa yakupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake alipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku tatu haoni, hali wala hanywi. Mstari wa 17, Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, Sauli, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye ambaye amekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena. Kajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, vitu kama magamba. Akashangaa. Sauli akashangaa, akamuona Yesu na uzuri wake, akaona wokovu ulivyo mtamu. Anashangaa, mbona mambo haya mimi nimekaa nimesoma kwa kubobea kwenye dini siku ya jua. Akashangaa. Vikatoka vitu kama magamba. Unajua Yeremia anaposema mtu asijisifu kwa mambo ya dunia hii, utajiri, hekima, majeshi, Bwana alikuwa amesema naye kitu kikubwa sana. Unajua mtu bila wokovu Macho yake ni kipofu, hata kama anatembea anaona hivi. Wewe usishangae kuona mtu msomi na pesa zake anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda kutibiwa na mtu ambaye akufika hata darasa la pili. Anavikwa elizi, anatembea na dudu mwilini mwake kwa masharti ya daktari mganga wa kienyeji. Hela anatoa rundo rundo. Kuna mama mmoja aliokoka kanisani kwangu, wakati anashuhudia akasema yeye alikuwa anafanya kazi benki kuu, lakini ili aendelee na nafasi ile ambayo alikuwa nayo, alienda kwa mganga wa kienyeji akapewa masharti ya kila wiki Jumamosi kuvua nguo na kubaki uchi bila hata nguo ya ndani, alafu abebe chungu chenye moto kichwani pake, anaenda kuzunguka njia panda ya mji ule usiku wa manane, saa 8 kamili anazunguka lisali zima ndo anarudi nyumbani. Kwa hiyo ana cheo kile kwa sababu ya masharti aliyopewa na daktari mganga wa kienyeji, na alikuwa mwaminifu. Ananiambia siku nyingine alipokuwa anazunguka zunguka pale, kuna watu fulani walikuwa wanapita wakajaribu kuhisi mbona huyu ni kama fulani. Akasema alikuwa anazunguka taratibu, aliongeza kasi isiyo ya kawaida ya kuzunguka. Baadaye akaenda zake. Yaani unaweza kuwa na utajiri ambao unaupata kwa masharti kibao. Unaweza kuwa na vitu ambavyo unavipata lakini vina masharti kibao. Una magamba huoni, una taabu huoni. Wewe hujaona leo wasomi wanakunywa mbege kwenye makopo, kwenye makopo tu. Leo hujaona watu wazima wasomi wanabaka vitoto vidogo. Ni wasomi na elimu zao, lakini ni watumwa. Hata wewe unayenisikiliza na kunitazama, nakwambia mpaka utakapompata Bwana Yesu, maisha yako yatakuwa maisha salama. Maisha yako yatakuwa na amani tele. Lakini vinginevyo huna maisha kabisa. Huna maisha kabisa. Hapa mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Sauli akabadilishwa na jina akaitwa Paulo, kwa sababu amekutana na Bwana mkubwa. Na magamba yalipotoka machoni pake, ngoja nikwambie, Paulo magamba alipoanguka machoni pake, anasema maneno ya kutisha sana baadaye. Katika kitabu cha Wafilipi anasema maneno ya kuogopesha sana. Mstari wa 7 anasema hivi: lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. 11, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Paulo hapa amemjua Yesu kibinafsi. Ona maneno anayoyasema. Hajivunii tena dini yake, hajisifii tena utajiri aliyokuwa nao huko nyuma na cheo na madaraka, lakini sasa anajisifu kwa sababu Bwana mkubwa Yesu, unaona, ndiye usalama wake, ndiye Bwana wake. Nikasema mtu anapomjua Bwana mkubwa Yesu kibinafsi pamoja na viwango vyake na akajazwa na Roho Mtakatifu, thamani yake inakuwa kubwa na usalama wa maisha yake unakuwa mkubwa zaidi. Unaweza kuona niona mimi hapa nasimama mbele yako. Mimi sina ilizi, sina chale, sina bunduki, sina pisto, sina. Lakini nalala usingizi wa amani haijapata kutokea. Kwa sababu ninapolala nalala mikononi mwa Bwana wangu. Ninapolala hakuna jini litakuja kunishtua niamke. Ninapolala hakuna pepo litakalokatisha usingizi wangu. Nalala nikiwa nimezungukwa na ulinzi usio wa kawaida. Nalala nikiwa salama kabisa. Hebu ngoja nikunogeshe, tutarudi kwenye maandiko haya. Umsikilize Elisha anavyosema. Msikilize Elisha anavyosema, maneno makubwa. Anasema maneno makubwa mtumishi wa Bwana huyu. Mfalme wa Pili sura ya 6 na ule mstari wa 16 na 17. Elisha akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. 17. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Yaliyomzunguka Elisha pande zote. Yaliyomzunguka Elisha pande zote. Ule mstari wa 7 katika Zaburi ya 34 unasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Haya ni maneno ya ajabu. Ni marupurupu yaliyo ndani ya mtu ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu peke yake ndiye anayetakiwa kujisifu, kwa sababu anaye Bwana anayepigana vita yake. Anaye Bwana anayeachilia ulinzi kwa majeshi yake ya malaika wamlinde. Hata anaposafiri, anaye Bwana anayetangulia mbele yake na kuondosha kila aina ya vikwazo vilivyoandaliwa na Ibilisi huko njiani. Kuwa na Bwana mkubwa Yesu katika maisha yako ni salama sana. Paulo alipokutana na Yesu na akaombewa na magamba yakaanguka kutoka ndani ya macho yake, Paulo anafahamu, anawaambia Wafilipi, yani mimi hapa sasa hivi ninachotafuta, nataka ni mjue sana huyu Yesu na ukuu wake na nguvu zilizomfufua, sio wa kawaida. Akatamani, alikuwa na elimu akaiona kama mavi.
Alikuwa na cheo akakiona hakina maana, alikuwa na madaraka akaona hayana maana, kuwa na dini akaona haina maana. Amempata wa maana zaidi. Amempata Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Sasa anakaa ndani yake. Sasa ndani ya moyo wake. Hey. Thamani yake inaongezeka mbele za Mungu. Hebu ngoja nikwambie. Unaweza kuwa na mali na utajiri ukawa na thamani tu mbele za watu, lakini huna thamani mbele za Mungu. Huna thamani mbele za Mungu. Huna thamani mbele za Mungu. Lakini katika kitabu cha Isaya, yeye Mungu anampa ufunuo mkubwa zaidi. Anampa ufunuo mkubwa zaidi. Isaya. Ngoja nikusomee na ili andiko. Isaya ile sura ya 43. Ile sura ya 43. Nisaidie kusoma mstari huu, usome nyuma yangu. Mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Kumbe kuna watu walio na thamani machoni pa Mungu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe, na kuendelea. Hapa nasema Bwana mkubwa Yesu anapoingia ndani ya maisha ya mtu na mtu akamfahamu Bwana mkubwa Yesu kibinafsi kabisa, unaona, akajazwa na Roho Mtakatifu, viwango vyake huyo mtu mbele za Mungu, hata mbele za dunia hii, vinakuwa vya ajabu, vinakuwa vya ajabu. Na nikasema hata thamani yake inakuwa kubwa kiasi kwamba Mungu yu tayari kuamuru baraka zimfuate huyo mtu. Unajua, mtu anapoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, thamani yake inaongezeka katika wilaya ile. Unaona? Anapoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, thamani yake inaongezeka zaidi. Anapoteuliwa kuwa waziri, thamani yake inapanda zaidi. Anapoteuliwa kuwa waziri mkuu, thamani yake inapanda zaidi. Anapoteuliwa kuwa makamu wa rais, thamani yake inapanda zaidi. Na anapoteuliwa kuwa rais wa nchi, thamani yake inakuwa kubwa katika nchi ile. Kadri anavyoendelea kuteuliwa ndivyo thamani yake inavyoongezeka. Sasa mtu anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na akajazwa na Roho Mtakatifu, thamani ya huyu mtu siyo ya kawaida. Na moja ya kuongeza uthamani juu yake ni Bwana anahakikisha yale mapepo mapepo yanayowaingia wasiookoka yakijaribu kusogea kwake, anakutana na ukuta mkubwa, yanapisha na kuondoka. Lakini hata yeye macho yake sasa yanaanza kuona vitu ambavyo hakuviona kabla ya kuokoka. Ajabu sana, ajabu sana, ajabu sana. Tunapokataa kunywa mapombe mapombe hayo na makangara, hatujivuni. Tuna macho yanayoona. Haya mapombe na makangara ndani yake hakuna vitamini wala protini ya aina yoyote zaidi ya kuharibu afya ya mnywaji. Basi kuna faida gani kunywa bia? Wewe unayependa bia, niambie, kuna faida gani kuvuta sigara? Niambie, Ni vitu ambavyo havina faida yoyote. Tena wanavitangaza huko wao wenyewe, tena wanajishtaki. Hiki hakiuzwi kwa watoto walio chini ya miaka 18. Maana yake nini? Kama kingekuwa na faida, si mtoto ndiye anatakiwa apate vitu vyenye faida? Sasa watu kwa upofu na magamba kufunika macho yao wanakimbizana na vitu ambavyo havina maana, wanajisifia vitu ambavyo havina maana kabisa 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 kabisa. Watu wanajisifia kwa kunywa bia 10, kwa kuvuta sigara pakti, kwa kuwa na wanawake makahaba 4, 5, 20. Anaona ni sifa. Vitu ambavyo vyote ukivijumlisha pamoja, lengo lake ni kuharibu afya yake. Kuharibu afya yake. Paulo anaandika maneno makubwa sana. Na mimi nasema kama anavyoandika Isaya, mtu yeyote anayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kujazwa Roho Mtakatifu, thamani yake mbele za Mungu inaongezeka. Bwana lazima aachilie ulinzi ambao hawanao walevi. Bwana lazima aachilie jeshi lake kuhakikisha huyu mtu anakaa salama. Usione tunatembea tuko hivi. Naona Bwana ameachilia afya ndani ya maisha yetu. Umri wetu umeenda. Hatutaji miaka yetu, lakini umri wetu umeenda. Lakini kwa kuwa tu wa thamani mbele za Mungu huyu tuliyemkiri na kumwamini, anatuhuisha kila siku. Kitabu cha Isaya sura ya 40 anasema anatufanya upya siku kwa siku. Tufanye upya siku kwa siku. Haya ni mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Anaongeza nguvu ndani yetu kila siku kwa siku. Nilikuwa nasoma habari za mtu mmoja alinishangaza sana. Unaona, mtu mmoja anayeitwa Caleb. Caleb alinishangaza sana. Na maneno yake nikayashika. Nikayashika maneno yake. Ile Yoshua sura ile ya 14. Anasema hivi mstari wa 10. Caleb anamwambia Joshua, sasa basi angalia yeye Bwana aliyeniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Mstari unaofuata wa maana sana. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliponituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo na nguvu zangu, unaona, ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Ana miaka 85. Lakini Caleb ambaye Bwana ameongeza thamani yake, Biblia inasema, anasema kwamba nguvu zake ziko vile vile. Vile vile. Anajisifia kuwa na Bwana. Nguvu zake ziko vile vile. Haya ni maneno ya ajabu sana. Maneno ya thamani sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Paulo akagundua ya kwamba yale mambo yote aliyokuwa ameyapata huko nyuma kabla ya kukutana na Yesu yalipauka na kupoteza thamani yake kabisa kabisa, kila alipolinganisha na uzuri wa Yesu.
Kila alipolinganisha na uwezo alio nao, maana alipokuwa kwenye dini Paulo hakuwahi hata kumwambia kilema atembee, kilema akatembea. Lakini mara baada ya magamba kuanguka, Paulo amepoza vilema. Wachawi waliokuwa tishio mbele ya Paulo waligwaya. Ni mwingine kabisa, tofauti na alivyokuwa kwenye dini. Yeah. Kila alipolinganisha haya, anasema nahesabu yale mambo kuwa kama mavi, hayana maana. Nataka kushikilia huu uzuri, nataka muunganiko wangu na huyu Bwana mkubwa Yesu asiwepo wa kufanya ukateteleka. Alijisikia raha, alijisikia amependelewa. Unajua, napokuletea ujumbe huu usiku wa leo, natamani Yesu Kristo awe Bwana katika maisha yako, na utakapompokea alete amani yake ndani ya moyo wako, na alafu uone utakavyokuwa na raha, utakavyokuwa mwepesi. Unajua, umebeba beba mamizigo tu, una mawazo kibao, una maadui kibao, una chuki na watu. Una watu umeshindwa hata kuwasamehe ndani ya moyo wako. Unaona? Halafu unasema we ni tajiri. Tajiri ukiwa na mawazo hayo ulio nayo hayo, una vitu umewekewa masharti hata kula huli. We ni tajiri wewe. Tajiri huli hata nyama. Halafu unasema we ni tajiri. Huli hata nyama. Huli hata nyama. Tajiri. Unakunywa chai ya rangi ya chukuchuku, hata sukari uonji, hata asali uli, hata maziwa hunywi, alafu unasema wewe ni tajiri. Nani maskini kama wewe? Nani maskini kama wewe? Usijisifie mambo kama hayo. Kuonekana na pesa nyingi benki ukasema wewe ni tajiri. Huo sio utajiri. Jisifie baada ya kuwa na Bwana mkubwa Yesu anayetoa idhini na kuuponya mwili wako na magonjwa yote, na alafu anakupa kibali cha kula kila kitu, kunywa. Unaona, Paulo anasema maneno makubwa ya ajabu sana. Hebu ngoja niyarudie haya maneno, nataka yakae ndani ya moyo wako, hata kama muda wangu nakimbia, lakini haya maneno aliyoyasema mtumishi wa Mungu Paulo tusiyaache akaanguka chini. Hebu rudia nyuma yangu, sema. Urudie nyuma yangu useme maneno haya. Lakini mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Anamalizia kwa kusema ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Mtumishi wa Mungu ananena maneno ya kutusaidia, anajisifia hayo.
Akipata mateso kwa sababu ya imani yake anasikia raha. Anasema ninabeba mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Anatamani amjue Yesu Kristo kila siku. Kila siku. Anataka afananishwe na Kristo Yesu kila inapoitwa leo. Yale mambo mengine yote ya kushikilia tu kukamatana na dini akaona hayana maana. Pendo wangu na msikilizaji wangu, umeshika dini kwa muda wa kutosha. Na mimi sikuletei dini hapa. Lakini nakuletea habari za huyu mwanaume Yesu ambaye akiingia ndani yako, yeye ana uwezo wa kutransform, anafanya transformation, anabadilisha kabisa mwenendo wako na mwelekeo wako. Yeye anakuwa chanzo cha amani ya tofauti kabisa katika maisha yako, chanzo cha furaha isiyo ya kawaida katika maisha yako. Anakupa macho ya tofauti ya kuona katika dunia hii, tofauti na macho uliyo nayo sasa. Maana kwa sasa una macho ya tamaa. Ukiona mwanamke anapita mbele yako unaenda naye, unaenda naye mpaka wakati mwingine unaanza kujikwaa. Ukiona mtu amevaa nguo nzuri unakodoa macho, unakodoa macho. Tamaa za macho zinakutesa. Lakini ukiwa na Bwana wa mabwana, magamba yanang'oka kwenye macho yako. Unamuona Yesu alivyo mzuri. Unaona mateso yake yalikuwa ni kwa ajili yako. Naam, unamuona kufufuka kwake kulivyokuwa kwa thamani, alivyoshangaza. Halafu unaanza kutamani wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako. Maana Yesu alipotoka kaburini alikuwa wa aina yake. Alikuwa ana mvuto usio wa kawaida tena. Alikuwa akitaka kuingia kwenye nyumba ya mtu, milango inafunguka tu yenyewe, anaingia. Wow. Alikuwa akitaka kwenda mahala fulani, akipiga hatua moja utadhani amepanda ndege, ameshafika. Akiinua mikono hivi, kulikuwa na mvutano, utadhani ni helikopta inapanda. Paulo akatamani yale maisha. Paulo akatamani afananishwe na Yesu. Mimi mwenyewe ninayekuletea habari hizi, yani ninaponena habari za uzuri wa huyu Yesu aliyeniondoa kwenye nyumba ya umaskini, aliyeniondoa kwenye hali duni na ukoo duni, akaniweka hapa nilipo. Kila hata nikilala kwenye nyumba yangu ya ghorofa, natafakari na kusema, wewe Bwana Yesu ni mwanaume. Wako wasomi waliosoma katika kijiji changu, leo hawana nyumba niliyo nayo. Leo hawajafika viwango ambavyo Yesu amenipeleka. Unapokuwa wa thamani mbele zake, yeye anayo namna ya kupeleka kwenye viwango vyake. Na hivi ninavyosema na wewe usiku wa leo, mimi najisifia kuokoka. Najisikia raha Bwana Yesu kunichagua miongoni mwa Watanzania milioni 60. Nampenda Yesu si kwa kuigiza, nampenda kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Nimemjua kibinafsi, najua na upendo wake na uwezo wake. Kama ambavyo alikutana na Sauli, Yesu alikutana na maisha yangu kabisa. Alikutana na maisha yangu kabisa. Ndo mambo ambayo natamani kabisa kabisa uyafahamu hata wewe. Unapokaa ndani ya Kristo Yesu Bwana mkubwa, wewe una uwezo wa kujisifu, wewe una uwezo wa kujiboost, I mean. Unaona? Lakini bila Bwana Yesu kukaa ndani yako, nimeandika, unakuwa na upofu unaotisha sana. Unabakiza upofu wa kujisifia mali, upofu wa kujisifia elimu, upofu wa kujisifia mafanikio ya vitu hivi vya ulimwengu huu tu. Lakini kama huna ushirika wa karibu na Bwana mkubwa Yesu, si unaweza ukafa tu ghafla, hivyo vyote unavyojisifia ukaviacha, wala hakuna hata kimoja utakacho ondoka nacho hapa duniani.
Katika kitabu cha Luka ile sura ya 16 na ule mstari wa 19, maandiko yanasema maneno haya: palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa na kuendelea. Hadi maneno ya kutisha. Sasa nikasema usijisifu kwa sababu ya utajiri ulio nao. Kuna saa utaachana nao. Kuna saa cheo utaachana nacho. Kuna saa malingo na mbwembwe utaviacha hapa duniani. Huyu tajiri akafa. Tajiri akafa. Na alipokufa bahati mbaya alikuwa hana ushirika na Bwana mkubwa Yesu, kwa hiyo akatupwa jehanamu. Kaanza kujuta. Unayenisikiliza usiku huu, usiache maneno haya yakaanguka chini, utakuja kujuta. Kama huyu tajiri aliyejisifia tu mali za dunia hii, akapuuza ujumbe wa muhimu kama huu ninaouleta kwako. Na nyoosha mkono wangu mbele za uso wako leo. Bwana Yesu akutane na maisha yako ili aweze kuongeza thamani yako, ili uweze macho yako kuona sawa sawa. Maana hali ulio nayo ni ya muda mfupi sana. Ni ya muda mfupi sana. Utajiri alikuwa anakula kwa anasa na kuvaa kwa anasa, lakini kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi. Nimesoma hapa, ona alipokufa anatamani Lazaro aliyekuwa anamdharau sasa ndiye amburudishe. Alikataliwa kwamba hakuna mtu kutoka kuzimu akahubiria watu walio hai. Nisikilize mimi ninayekuambia maneno haya usiku huu, na uinamishe kichwa chako, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Leo ni siku ambayo Bwana anatazamia fanye maamuzi yatakayokupelekea uwe wa thamani mbele zake. Magamba yaliyo kwenye macho yako yaondoke, ili uanze kutembea kwa kujisifia huyu mwanaume Yesu, ili alete ulinzi wa uhakika juu yako. Utupe mbali mahirizi uliyo nayo na mapembe mapembe na mashinikizo kibao uliyopewa na waganga wa kienyeji na vitisho tele vilivyokuzingira vya pepo na majini na kurogwa. Kisha mpata Yesu ndani ya maisha yako, hakuna silaha za kibinadamu zitakazoweza tena kuingilia maisha yako. Hebu funika kichwa chako, sema: Ee Bwana mkubwa Yesu, nimesikia maneno yako usiku huu wa leo. Wewe ambaye kwa upendo ulikutana na Sauli, na Sauli alipokutana na wewe, magamba yaliyokuwa kwenye macho yake yakaanguka chini. Kiburi alichokuwa nacho cha dini akakiangusha chini. Na mimi usiku wa leo naomba unisamehe.
Nimeshikilia dini lakini haijanisaidia. Nimeendelea ndani ya moyo wangu kuteseka na kutaabika na kukosa usingizi. Leo ingia ndani ya moyo wangu ili uongeze thamani yangu katika maisha yangu. Yesu, ingia ndani yangu uongeze thamani yangu ndani ya maisha yangu, ili kuanzia leo nilindwe na nguvu zako na majeshi ya malaika yanizingire kokote ninakokwenda, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ngoja nikuombee. E Mungu ninayekutumikia, maneno yako ni roho, tena maneno yako ni uzima. Unapoyatuma maneno yako hayatakurudia bure. Msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu amekusikia wewe, na kwa kuwa ameukunjua moyo wake na kukualika Bwana mkubwa Yesu ndani ya moyo wake, ipeleke sasa amani yako ndani ya moyo wake. Awe wa thamani machoni pako anapoamka kesho, yale yote yaliyokuwa yanamtisha na kumwogopesha akuone Bwana umeyamaliza. Msaidie akutamani kama Paulo alivyotamani, asihesabu tena dini yake kama kitu cha maana, lakini akuone wewe Yesu wa thamani na wa maana kuliko vitu vingine vyote ambavyo amewahi kuvipata katika maisha yake. Namuombea baraka, namuombea kulindwa, namuombea kukujua wewe zaidi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi Mungu akubariki, ulale na Bwana. Kesho unapoamka utaanza kujisifia huyu Bwana ambaye nimenena habari zake kwako, katika jina la Yesu. Amen.
EAGT.